القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, katika darsa iliyopita tuliongelea adhana na iqama, na tukasema adhana na iqama ni katika mambo ya mustahabu na yanafanyika kabla ya sala. Tukataja vipengele vya adhana, pia tukataja vipengele vya iqama. Tukaeleza pia wakati gani adhana itakuwa haitakiwi na itakuwa si mashruu. Tukaeleza hali kadhaa kwa masharti fulani. Yote ilikuwa ni utangulizi wa kuingia katika sala. Leo tunaingia rasmi katika sala, na katika sala tutaanza kueleza yale mambo ya wajibu ambayo lazima yafanyike katika sala. Wajibatu sala, mambo ya wajib katika sala. Wajibatu salati ahadu ashar, mambo ya wajibu katika sala yapo 11. Haya ni mambo ya lazima katika swala yako. Jambo la kwanza ni an-nia, lazima uswali kwa nia. Jambo la pili ni alqiyam, kusimama. Jambo la tatu ni takbiratul ihram, ile Allahu akbar katunaingia katika swala. Jambo la nne ni arrukuu, kurukuu. Jambo la tano as-sujud, sajda, sajda zote mbili. Jambo la sita ni alqiraa, kisomo Surat al-Fatiha na sura nyingine. Jambo la saba ni adhikr, kuleta zile adhkar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, na adhkari mbalimbali ambazo zimepokelewa katika sala. Jambo la nane ni at-tashahhud, kukaa tashahhud ambayo inafanyika rakaa ya pili na rakaa ya tatu, au rakaa ya pili na rakaa ya nne, au rakaa ya pili tu basi. Jambo la tisa ni assalam, kutoa salamu. Jambo la 10 ni at-tartib, lazima kuwe kuna utaratibu, fuate utaratibu ulioelekezwa. Jambo la 11 ni almuwalat, ni kufuatanisha matendo yako ya katika swala, lazima yafuatane, pasiwe na fasila, pasiwe na kuyatenganisha kwa muda ambao ghairi mutaaraf. Haya ndiyo mambo 11 ambayo ni wajibu katika swala. Katika mambo haya ya wajibati ambayo tumesema hapo 11, tunaweza tukayagawa bishakili naam katika sehemu mbili. Baadhi ya wajibati sala ni nguzo pia katika sala, ni arkanu salati, na zingine zinabaki ni wajibati salati basi. Ndio maana kuna istilahi ya kifiqhi Sema alwajibu rukni, wajibu ambaye ni rukni, ni nguzo katika sala. Sasa wanaeleza maulama kwamba baadhi wajibati salati ruknun, bimaana annahu law tarakahu au zadahu mutlaqan amdan au ghair amd batalat salatu, wa ba'daha al-akhar ghayru ruknin, bimaana anna as-salata tabtulu binuqsanihi wa ziyadatihi amdan wala tabtulu biziyadatihi wa nuqsanihi sahwan. Katika mambo 11 tuliyoyataja, yapo baadhi ya mambo hayo ni wajibu na ni rukni, yani jambo la lazima, lakini pia ni nguzo katika nguzo za swala. Fahamu, unaposema kitu ni nguzo, umuhimu wake unakuwa ni mkubwa kiasi gani. Na tunafahamu kwamba nguzo ndio kitu ambacho kama ni jengo, kama ni kitu gani, ndio kinachotumika kusimamisha hilo jengo. Sasa anasema baadhi ya hizi wajibati ni rukni, ni nguzo. Nini maana ya nguzo za swala? Anasema maana ya nguzo za swala ni vile vitendo ambavyo ukivifanya kwa kuzidisha au kwa kupunguza, iwe kwa makusudi au kwa bahati mbaya, swala yako inabatilika. Ukifanya hicho kitendo ukazidisha au ukakipunguza, umefanya hivyo kwa kusahau au umefanya kwa makusudi, swala yako inabatilika. Ama wajibati ambazo sio nguzo katika swala zenyewe ni kwamba ukiifanya ukazidisha au ukapunguza kwa makusudi, swala yako imebatilika. Lakini ukizidisha au ukapunguza kwa kusahau, swala yako haibatiliki. Tabani zitakuja tafasili baadaye namna ya kufanya mualaja, namna ya kutatua hizo changamoto unapokuwa umesahau moja katika wajibati sala, utazitatua vipi? Sasa kuja huko baadaye. Kwa hiyo kwa sasa hivi tufahamu tu kwamba ndani ya sala au wajibati sala zipo arkani na zipo wajibati peke yake. Arkanu salati ni zile ambazo ukifanya, ukiongeza au ukapunguza kwa makusudi au kwa bahati mbaya, swala yako inabatilika. Lakini wajibati sala ni zile ambazo ukizifanya ukazidisha au ukapunguza kwa makusudi, swala yako inabatilika. Lakini ukifanya kwa kuongeza au kupunguza kwa bahati mbaya, swala yako haibatiliki. Ama arkanu salati, anasema zipo tano. Hizi ndio nguzo za swala, kiasi kwamba ukiziacha, ukizidisha, ukipunguza kwa makusudi au kwa kusahau, swala yako inabatilika. Anasema ni nini? Anasema an-nia. Ya kwanza kabisa ni nia. Kiingia katika swala bila nia, sawa umesahau au umefanya makusudi, hauna swala. Ya pili ni takbiratul ihram. Takbiratul ihram, wakati wa nia piga takbiratul ihram, ile pia ni wajib na ni wajibu rukuni. Kwa hiyo ukiacha pia swala yako inabatilika. Ya tatu ni alqiyamu hina takbiratil ihram walqiyamu almuttasilu birrukuu ay qabla rukuu. Nguzo ya tatu ni kusimama au kisimamo wakati unapiga takbiratul ihram, na kisimamo ambacho unatokea hapo unaenda kwenye rukuu, almuttasil birrukuu.
Yaani wakati unataka kwenda kwenye rukuu lazima utoke kwenye kusimama. Ulikuwa umesimama ndo unaenda rukuu, sio kinyume chake. Kwa hiyo hichi kisimamo ni wajibu rukuni, na kusimama wakati wa takbiratul ihram pia ni wajibu rukni. Kipiga takbiratul ihram kama hujasimama, swala yako ni batil. Ya nne ni arrukuu, kurukuu. Ya tano ni as-sajdatan, sajda mbili. Sajda mbili pia ni wajibat rukunia. Ama sajda moja sio wajib rukuni, sajdatani ziwa mbili. Ndio maana ukiacha sajida mbili kwa pamoja au ukazidisha sajida mbili, swala yako inakuwa ni batil. Lakini ukisahau sajida moja kutakuwa na nini? Na namna ya kualij zitakuwepo huko mbele inshallah. Sasa hizi ndio arkan as-salat, zipo tano. Umesema wajibati za swala zote zipo 11. Katika hizo wajibati 11 ziko wajibati ambazo ni nguzo za swala zipo tano. Kwa hiyo ukitoa tano kwenye 11 zinabaki sita ambazo ni wajibat ghair ar-rukniya. Sasa anaanza kueleza tafasili na maelezo mapana zaidi kuhusiana na kila moja katika hizi wajibati. Anasema an-niya, nia. Watu tunasema nia ni nini? Ni wajibun rukuniyun, jambo la wajib na ni nguzo katika swala. Anasema yajibu ala almusalli an yatiya bisalati biniyati taqarrub ila Allahi ta'ala wa imtithali amrihi wala yalzamu an yumarriraha biqalbihi au yaqulaha bilisanihi bal yakfi an ya'rifa annahu yusalli mathalan arba rakaat salat adh-dhuhr qurbatan ila Allahi ta'ala. Anasema jambo la kwanza ambalo tumesema ni wajibu na ni rukun, ni nguzo. Sema ni nia. Nia ni nini? Nia kama wanavyoeleza maulama bishaklin mutlaq ni ile alqasdu ila alfi'l qurbatan ila Allahi ta'ala, ni kufanya kitendo, lengo la hicho kitendo ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema kwamba ni lazima ala almusalli, mwenye kuswali ni lazima alete nia, lazima anuie. Nia hiyo ni nini? Anasema ni ataqarrubu ila Allahi Ta'ala, anaiswali hiyo sala kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa nia ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni lazima haya maneno niyaseme? Ni lazima niyapitishe kwenye ulimi? Ni lazima niyahudhurishe kwenye moyo? Anasema sio lazima. Wala yalzamu an yumarriraha biqalbihi au yakulaha bilisani, sio lazima haya maneno kuyasema kwa ulimi wako, wala sio lazima kuyahudhurisha kwenye moyo wako, bal anasema inatosha tu kiasi kwamba ufahamu kwamba ninaswali rakaa tatu mathalan salatu dhuhur qurbatan ila Allahi ta'ala, ufahamu uelewe, niko hapa Allahu akbar, kwenye nia yako, kwenye akili yako ni kwamba naswali swala ya dhuhuri yenye rakaa nne qurbatan lillahi ta'ala. Sema hiyo inatosha, sio lazima uanze usalli salata dhuhri arba rakaati kadha kadha kadha, sio lazima. Wala pia sio lazima kuipitisha katika nini, katika moyo wako. Hiyo ni masala.
Lakini ukija katika tatbikat, ni vile tunavyoswali, sijui ni kwa nini, yani kama haujahudhurisha kwenye moyo wako unahisi kama vile swala yako haipo, eh? Inatokea hivyo. Yani fardhan kwamba kwa maelezo unaweza ukatoka tu kafika hapa Allahu Akbar, lakini wajikuta tu kama vile kuna mapungufu fulani kama hujaileta nia kwenye moyo. Sasa haukatazwi kuileta kwenye moyo na pia haukatazwi kuitaja kwa ulimi pia, isipokuwa anakurahisishia kwamba sio lazima mpaka uhitaji kwa ulimi ukawa unafikiria qurbatan lillahi ta'ala, sio lazima. Unaweza ukafika tu maadamu unatambua kwamba na swala ya dhuhuri yenye rakaa 4 adaan qurbatan lillahi ta'ala, unaingia katika swala yako. Masala anasema idha nawa fi salati dhuhur au salati al-asr bi an yusalli arba'a rak'at wa lam yu'ayyin annaha adh-dhuhr au al-asr fa fi salatihi ishkalun. Wayajibu ala man alayhi qada'u adh-dhuhri wa arada an yati bi salati adh-dhuhri ada'an au qada'an fi waqti adh-dhuhri an yu'ayyina annahu yusalli al-qada'a aw al-ada'. Hapa kuna masala sema kama kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza anaeleza kwamba unataka kuswali salatu adh-dhuhur, uko katika salatu adh-dhuhur, muda wa salatu adh-dhuhur. Muda wa salatu adh-dhuhur ni mushtarak kawaida, sio adh-dhuhur na alasir. Sasa kama utaingia katika swala bila kuainisha kwamba hii ni adhuhuri au hii ni alasiri, swala yako inakuwa na ishkali. Ni kweli zote zina rakaa 4, zote muda wake umeingia, lakini kwa sababu unakuta kwamba ni swala ambazo zinakuwa na wakati mushtarak, kwa hiyo utakapoingia bila kuainisha swala yako inakuwa na ishkali. Kwa hiyo inabidi uainishe hii ni salatu adh-dhuhur au ni salatu al-asr. Taban katika masaili zingine huko mbele tutakuja kuonaga hauruhusiwi kuswali salatu al-asr mwanzo wa salati, mwanzo wa wakati, kwa sababu ile inakuwa ni wakati mahsus wa salatu dhuhur. Kusema uswali salatu al-asr kwenye wakati maalum hasa kwa salati dhuhuri inakuwa sio sawa, au uswali salatu dhuhuri kwenye wakati ambao ni hasa kwa salatu al-asri inakuwa pia sio sawa. Kuja kuona huko mbele. Lakini nukta ya pili anasema kwamba una salatu dhuhur qadhaan na una salatu dhuhuri adaan. Na sasa hivi hapo umesahau mathalan jana kusali salatu dhuhur, kwa hiyo ni qadhaan. Lakini sasa hivi pia una salatu adhuhur, sasa hivi unataka kusali, haujaainisha kwamba ni qadhaan au ni adaan, pia inakuwa na ishkali. Kwa hiyo ni lazima uainishe hii inaiswali bidhabti ni salatu dhuhuri adaan, na hii inaswali salatu dhuhuri qadhaan. Usipoainisha inakuwa kuna mushkila. Yajibu an yastamira almusalli ala niyatihi min awwali salati ila akhiriha, fa idha ghafala fi athna'i salah bihaythu law su'ila madha taf'al la ya'lamu madha yaqul batalat salatu. Anasema nia lazima iendelee, iwe na istimraria, iwe ni endelevu, kuanzia pale unapoingia katika swala mpaka unamaliza swala, lazima uwe na nini? Nia iwe ni endelevu. Lakini kama itafikia sehemu upo katika swala ukaghafilika, unaswali lakini umeghafilika, Mpaka ukafikia sehemu mtu akikuuliza unafanya nini, haujui utamjibu nini. Yaani haujui unafanya nini. Mtu akikuuliza unafanya nini, haujui unafanya kitu gani. Yaani maana yake wewe umetoka kabisa katika swala. Kutoka katika swala ipo, mtu ana dhihni yashrud, kuna muda unaghafilika. Lakini mtu akikushtua unajua kabisa nipo katika swala. Hii sio tatizo. Tatizo ni ile ambayo unafikia sehemu mpaka we mwenyewe haujui tena unafanya nini. Na ghafilika kwa kiasi hicho. Sema swala yako inakuwa ni batil. Na ndio maana ni vizuri kabla ya kuingia katika swala soma baadhi ya adhiya ambazo utawekwa mbali na shetani, kwa sababu shetani si wote yuwaswis, tilia wasiwasi. Unataka kufikiria kitu swala, anakutoa anakwambia fikiria mambo fulani, fikiria ratiba zako za kibiashara, fikiria kitu fulani cha kwako, sio na kutoa katika mazingira ya swala. Kwa hiyo ni vizuri sasa, kabla hujaingia katika swala, soma baadhi ya dua ambazo zitakuepusha na waswasa tu shaitani. Yajibu ala almusalli an ya'tiya bi salatihi lillahi wa imtithalan li amri llahi wahda. Masala hii inaongelea masala ya ikhlasu katika sala. Ni lazima unuie katika swala yako kwamba hii swala ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii swala na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio inavyotakiwa, basi sio na malengo mengine. Anasema falau ata biha, ay ata bisalati riyaan, yani an yusalli liyarahu an-nas batalat salatu. Kama utasali kwa lengo kwamba watu wanione, riaan, swali kujionesha, kiona watu ndio unanyenyekea zaidi, sio mushkila, lakini ndani ya moyo wako kama itakuwa lengo lako ni watu wakuone, basi hauna kitu, hauna kitu. Maana tunafundishwa mara nyingi tusome hii dua, Allahumma abri qalbi min arriyai washaki wasum'ati fi dinik. Falau ata biha riyaan, yani an yusalli liyarahu nnasu batalat salatu. Kama utaleta nia unaswali lengo lako ni watu wakuone, basi ujue swala yako ni batil. Na mara nyingi hii zinatokea pale unapohisi kwamba kuna shakhsiyati kubwa na nini, hata kuchilia mbali masala ya swala, hata katika matendo yetu ya kawaida, katika utendaji wetu wa kawaida, naambiwa bana, unaalikwa bana ukasome Qur'ani sehemu fulani, alafu naambiwa fulani katika viongozi atakuwepo. Ah, hii ni fursa bana, nikasome madamu fulani huko, hii ni fursa nikasome vizuri pale. Kuna mushkila shekh. Naona mmoja katika wasomaji wa Kimisri, maji wakubwa, alialikwa ujumbe kwamba natakiwa ukasome, na aliko kasome sehemu fulani ambapo utatasharaf, utapata sharaf kwa sababu rais wa nchi atakuwepo. Akasema, kwa nini yeye rais asitasharafu na Qur'ani inayosomwa na mimi? Kwa nini mimi nitasharafu nikisoma Qur'ani mbele yake? Yeye ndio inabidi atasharaf kwa Qur'ani ambayo mimi naisoma. So ni tarbia nzuri ya hali ya juu.
Lakini kama utaendekeza kuna fulani bana leo ni fursa nikasome nimuoneshe, shekhe, hauna kitu, hauna kitu. Ikra lillah, soma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa anasema wala falau ata biha riyaan, yani an yusalli liyarahu nnas batalat salatu. Kama utaswali kwa lengo kwamba watu wakuona, sala yako ni batil. Sawaun ata bisalatihi likhususi riya au khalatahu riya au salla lillahi waliriyai ma'an. Anasema hiyo, tunasema kwamba unaposwali kwa ajili ya watu swala yako ni batil. Usifikiri kwamba eti lazima tu hiyo swala yote unaswali kwa ajili ya watu. Kahisi kwamba labda nikiswali rakaa moja kwa ajili ya watu waniona, afu zingine nikaswali lillah, hakuna shida. La. Au nikafanya rakaa mbili watu wanione, rakaa mbili Mungu anione. La, zote ni mushkila. Kama utaswali katika nia yako kaswali watu wanione, hata kama itachukua juzu ndogo katika swala yako, swala yako ni batil. Swala yako ni batil. Idha ata bi ba'dhi salatihi riyaan batalat salatuhu kulluha. Na utaswali baadhi ya swala yako ukafanya riaa, alafu nyingine hujafanya riaa, swala yako yote ni batil. Sawaun kana dhalika almaatiyu bihi riyaan juz'an wajiban kalhamdi wasura au kana fi'lan mustahabban kalqunut, bal law ata bikulli salatihi dhatuha khalisan lillahi walakin al-ityanu biha fi makanin makhsusin kalmasjid au fi waqtin makhsusin kama law ata biha fi awwal alwaqt au binahwin makhsusin mathalan law ata biha ma'a aljamaa wa kana dhalika riyaan batalat salatuhu fi jamii hadhihi alhalat. Sasa alimaliza kila kitu. Riaa kwa namna yote itakiwa. Kuna muda sala yako unasali lillah, ma fi mushkil, lillah, lakini unaswali katika msikiti, yani kuswali kwako msikitini lengo lake ni ili watu wakuone. Sala yako unaswali kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Lakini hii sala naiswalia msikitini ili watu wanione. Sisi tunaelewana eh? Asili ya swala haina shida, lakini kuna kitendo kingine cha nje ya swala ambayo ni kuswali ndani ya msikiti kwa lengo la kuonekana na watu. Au la, unaswali swala yako lillah yote, lakini unaswali fi awwalil waqt kwa ajili watu wa kuona, huyu jamaa bana anafanya iltizam sana na swala, wakati ukifika tu anaswali. Kama hili ndio lengo lako, unaswali awwalul waqt ili watu wakuone. Swala yako unaswali lillah, lakini kuswali kwako mwanzo wa wakati lengo ni watu wakuone. Hauna swala, hauna swala. Au unaswali salatu katika jamaa, unaswali swala kwenye jamaa ili watu wakuone. Swala yako lillah, lakini ile jamaa unataka watu wakuone, fulani anaswali jamaa sana. Hauna swala. Sawa. Au unaswali kwa mfumo fulani, kwa unyenyekevu fulani, kwa haia na mfumo fulani. Asili ya swala ni ya Mungu, lakini hiko kingine ambacho unakiongeza haia fulani, mfumo fulani, katika mazingira fulani, hii ni kwa ajili ya watu, hauna sala. Lakini sio katika mambo ya wajibu tu, bali anasema hata katika mambo ya mustahabat. Mustahabat. Kunuti katika sala ala kauli baadhi ulama kwamba ni mustahab, sio? Ni mustahab, ni sunna. Lakini ukileta kunuti ndani ya swala kwa lengo kwamba watu wanione, swala yako yote ni batil, yote ni batil. Sasa kuna udharura wa kuwa makini sana na swala zetu, kuwa makini na swala zetu. Inshallah kwa kesho tutaingia kueleza kipengele cha takbiratul ihram ambacho nacho ni muhimu. Kwa leo nadhani tuishie hapa kwenye suala la ania. Tulivyoeleza nia, kitendo cha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kufanya kitendo chochote kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie hiki kichache na akiweke fi mizani hasanatina yawm al-qiyama inshallah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Inshallah kama kuna swali.
Mimi nilinuia kwa mfano nikanuia naswali swala ya Ijumaa kwenye masjid.
Ndio.
Alafu hiyo masjidi hawaswali Ijumaa.